Nashukuru kwa mwito ambao umeitikia. Nasema asante kwa media zote ambazo zimefika. Hapa mbele yenu ni team au ni management baadhi ya The Base, na lengo letu kwetu sisi kualika katika siku ya leo, cha kwanza tunaamini kuna watu wengi bado hawajaitambua The Base vizuri, especially kuanzia location na jinsi ilivyo, na pia ni bahati au ni nafasi kwa watu wengi kujua The Base kupitia waandishi ambao mmefika hapa. Kwa hiyo kwa majina naitwa Romeo, mimi ni mkuu au ni naendesha idara ya masoko ya The Base, na pia nipenda kuambia kuwapa brief kuhusu The Base ilivyo. The Base ni restaurant, lounge na club, inawaka katika theme tatu tofauti, ambayo theme hiyo ndio mgahawa, lounge na club, ambayo imegawanyika katika masaa tofauti. Na lengo letu sisi kuja katika industry ya burudani na migahawa ni kwamba tunataka tulete kitu cha tofauti. Kama mmeona mmezunguka around The Base, mmeona kuna different decoration, kuna different design ambazo nyingine ni very unique, na pia theme zetu za usiku pia ukiacha kwa wale wapenda burudani, nazo tunatoa theme tofauti ambazo ni very classic and amazing. Sisi tunaenda na the slogan ambayo inaitwa We Do It Big. Na katika We Do It Big tumefungua The Base sasa hivi tuna mwezi mmoja takriban ambao tumefungua, na sasa hivi tunataka tuwape watu sasa burudani yenyewe, kwamba sasa hivi tunataka tuende sasa extra mile kuwapa watu burudani. Tumezindua mwezi mmoja ilikuwa uzinduzi, tunafanya vitu vya kawaida, lakini sasa hivi tunataka tuanze vitu vikubwa. Na hapa mbele yenu leo tutaambia ni vitu gani ambavyo tumeandalia, lakini vyote ni katika tasnia ya burudani na pia katika sekta ya migahawa. Umeona? Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuambia kwamba Watanzania wote mtupokee. Sisi The Base tunapatikana Dar es Salaam Tanzania, Millennium Tower 2. Wengine wanaweza kusema ni Maisha Basement ya zamani, lakini sisi ni The Base ambayo location yetu ukiingia ipo basement 1 katika jengo la Millennium Tower 2. Kwa hiyo maneno mengine, yupo hapa mwanadada ambaye ni public relation manager, anaweza kaelezea katika sekta ya burudani tuna introduce nini na tunawapa watu nini katika event yetu ambayo inaanza hivi soon.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao wamefika leo hapa The Base, na napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha watu The Base, maana ya The Base, The Base ni nini, kwa nini The Base. Kwanza kabisa The Base is house of entertainment. We do it big. Tunapenda kuwapa wateja wetu ama wanafamilia yetu vitu vizuri, vitu vikubwa. Tuna theme tofauti tofauti wiki nzima. Kwanza tuna weekend takeover ambayo hiyo inakuwa Jumamosi na Ijumaa, tukiwa na live music from our best DJs. Tunaanza na DJ Summer this week, by the way. Yes. Na tuna DJ wawili, kuna DJ Biggie na DJ Jazzy. Hao ndo watu ambao huwa wanaendesha weekend takeover Friday na Saturday. Na pia tuna coming soon ya karaoke which bado hatujaichagulia siku. Tunajaribu kutafuta maoni kwa wateja wetu wangependa ifanyike lini. It's either Jumatano ama Jumapili. Na pia tuna theme ya Stress Out Monday. Tunajua kwamba Mondays ni siku nzito sana. So it's stress out means umetoka kwenye weekend, you had fun and it's Monday and it's not easy and you're stressed. So tunapenda kuburudika na nyie kabisa on Mondays, na tuna Red Tuesdays. Yeah. Theme ya Red Tuesday ni kama upendo fulani hivi. Wewe uko kwenye mahusiano, una danga lako, una mtu yoyote ambaye una mahusiano naye na unataka kuja kula naye bata, this is the place for you guys. Karibuni sana The Base, we love you guys and this is our team. Tunashukuru sana.
Yeah. Kwa hiyo katika sekta tunasema kwamba Ijumaa tuna kitu kina Ijumaa na Jumamosi tuna weekend takeover. Means katika weekend takeover Ijumaa hii na Jumamosi tunaanza kwa kuzindua na tunatangazia kwamba sasa hivi tunafanya kazi na one of the best DJ in East Africa ambao ni DJ Sama. Kwa hiyo Sama yupo hapa na yeye Ataelezea na the theme ya kesho ni kwamba vibe ambao ni vibe la Kinyangende ambao linaruka kwanza every Friday na every Saturday The Base, lakini DJ Sama ndo anafungulia dimba akiongozwa na ma DJ wengine wa The Base. Kwa hiyo Sama yuko hapa. Sama, karibu.
Asante sana, asanteni sana timu ya The Base. Asanteni sana kwa kuniruhusu kuongea na pia nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye timu. Mi nadhani kama timu yetu ilivyo kwamba we do it big, nadhani tutafanya kitu kikubwa sana sana kuliko vile watu wanavyotegemea. Na kama kuna yeyote ambaye hajawahi kufika The Base, naweza nikasema ni sehemu moja ambayo ni classic sana. Yaani nishapiga club nyingi sana hapa Tanzania, lakini The Base na nadhani ni sehemu ambayo kama hujawahi kufika inabidi ufike. So mi napenda sana kuwakaribisha wale wote ambao wanapenda burudani, wale wote ambao wanapenda sehemu nzuri ya kula bata, na kama walivyosema tuko open Monday to Monday, lakini kubwa zaidi ni Ijumaa na Jumamosi ambazo nadhani hizo ndo zitakuwa siku zangu rasmi za kuwa na play hapa.
Especially kesho.
So kwa kesho tunaanza rasmi. Kesho tarehe 4.
Karen, yeah.
Yes, tarehe 4 kesho Ijumaa tunaanza rasmi weekend takeover, na mimi nitakuwa kama main DJ nikiwa nashirikiana na DJs wengine. Kuna DJ Jazz, mtoto wa kike mzuri sana ambaye pia anapiga ngoma balaa. Alafu tuko na DJ Big, pia ni brother yetu pia na yeye tuko tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba unapata burudani ambayo hautoijutia ukifika The Base. So nawakaribisha sana washikaji zangu wote ambao mnapenda bata, ambao mnapenda sehemu nzuri za kuenjoy. Ni sehemu moja tu Tanzania naweza nikasema ambayo ina mziki mzuri na ina place nzuri. Unaweza ukaja na mtu yoyote, unaweza ukaja na mshikaji wako, unaweza ukaja na manzi yako. So karibu sana The Base. Kesho Ijumaa tunaanza rasmi jamani. Karibuni sana.
So, in case kama kuna maswali yote from the media, kitu chochote ambacho mjakielewa zaidi kuhusu The Base, umeona, kwa sababu wengine ndio leo mmewahi kufika hapa ndio kwa mara ya kwanza, tuko tayari kupokea maswali ambayo mnaweza kuweza kuelezea zaidi huko mkiwa mna share kwa watu, the public na community nzima Tanzania, especially Dar es Salaam, kutujua zaidi au kufahamu tasnia yetu na lengo letu katika kuenda kufanya mapinduzi katika sekta ya burudani na migahawa.
Bosi vipi? Mbona hajapata nafasi ya kusalimia?
Habari media.
Jitambulishe, operation manager.
Mimi naitwa Gaetano, is Operation Manager The Base, na niko hapa kushirikiana na timu kama marketing na idara zingine, ndio msimamizi mkuu wa shughuli za The Base. Tuna vitu mbalimbali tunavifanya hapa The Base. Mfano tuna restaurant, mchana tuna buffet, lakini pia ni sehemu nzuri sana kama kuna watu wanapenda kukaa kwa ajili ya kufanya meeting na watu mbalimbali wamekutana hapa The Base ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha. Alhamisi pia tuna siku ya Skylight Band, tuna bendi ambayo ni nzuri sana Bongo hapa. Tunapenda kuwakaribisha raia, mtu yeyote anayekuja siku ya Alhamisi anapata burudani na cocktail fulani fulani hapa tunazitoa hapa. Kwa hiyo tunawakubali wateja wetu, tunawapenda sana. Tunapenda media pia mtusaidie kupush na kupull up wateja, kwa sababu bila nyie pia hatuwezi kujulikana. Kwa hiyo tunahitaji sana support zenu, na mteja yoyote anayependa kuja The Base akifika hata tamani kurudi tena sehemu nyingine. Kwa hiyo tunahitaji wateja wengi, na mimi as operation manager sitawaangusha wateja wanaokuja hapa, nitahakikisha wanaondoka wakiwa satisfied, huduma nzuri, kila kitu kitakuwa safi kabisa. Karibuni sana, karibuni sana The Base. We do it big. Karibuni sana.
Mindset ya wateja wenu huko mtaani, watu wanasema kwamba The Base ni sehemu ambayo ni very expensive. Watu wanaogopa sometimes kuja hapa The Base kwamba labda vinywaji na nini inaonekana ambayo ni class. Kwa mtu ambaye labda mwenye hali ya chini, mnamuinvite vipi ambaye anaogopa kuja hapa The Base? Kwa sababu Message za watu wanasema, "The Base ni sehemu ambayo ni expensive. Mimi siwezi kwenda The Base."
Ongea tu.
Kwa wateja ambao wako kwa hali ya chini, nadhani pia inatoka kwa sababu ya matangazo ambayo tunarusha. Unajua matangazo kama tulivyosema bila kiingilio. Kwa hiyo hapo ukiingia unakuja tu kuenjoy, unapiga zako bata, una refresh, unanunua tu vinywaji na chakula, kama ni mchana buffet, hatujaweka kiingilio. Kuanzia clubbing, lounge na restaurant yenyewe hamna kiingilio, unakuja tu unajitanua unavyoweza. Unacheza music, unakunywa vinywaji vyako, hauwezi ukalipishwa 10,000 wala 20,000. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kwamba kuna kiingilio au tunaweka kiingilio 20,000, 10,000. Hapa kiingilio ni bure katika burudani zote. Hasa burudani ya kuanzia kesho ambayo itapigwa vibe la Kinyange, kiingilio ni bure. Msiogope kuja The Base.